Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya nafasi nyingine. Namshukuru Mungu tena kwa neema nyingine hii. Hii ni Jumapili yetu ya mwisho katika mwaka huu, na nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya mpako wa mafuta wa Bwana, askofu wetu ambaye Bwana amemlinda kwa mwaka mzima akihudumu kwenye hii madhabahu, na hatimaye tunavuka naye tena kwenda mwaka mwingine. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Amen. Lakini tunamtukuza Mungu kwa ajili ya msaidizi wake pamoja na safari nyingi ambazo amekuwa nazo na shughuli za kusimamia mashule ya St. Mary's ambayo yapo katika nchi nzima. Kwa kweli shughuli hii ni kubwa, lakini pamoja na safari zote, leo Jumapili ya mwisho wa kufunga mwaka yuko nyumbani mwa Bwana. Mpigie Bwana Yesu makofi ikiwa ni Jumapili ya mwisho kabisa. Lakini nafurahi sana kuwaona wachungaji wenzangu ambao kwa pamoja tumepambana. Haijawa jambo jepesi kuona ya kwamba unamuona mwenzako mwaka hadi mwaka. Imehitaji mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako, wazee wa kanisa, watumishi wa Mungu, washirika wa Mlima wa Moto. Tuendelee kuombeana tena mwaka mwingine, tuendelee kuonana madhabahuni hadi utukufu wa Bwana uendelee kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimepewa dakika zisizozidi 6 na nimeshatumia moja, zimebaki 4. Sasa kwa ajili ya muda acha nimalizie na ujumbe huu mfupi. Wewe ambao unaandika, sitahubiri kwa sababu ya muda. Sitahubiri kwa sababu tu ya muda, ili nikupe kitu cha kushika. Ni jukumu lako kumtunza Yesu ndani yako baada ya kuzaliwa. Ni jukumu lako kumtunza Yesu baada ya kuzaliwa. Tunapotafakari Christmas hii, ujumbe mfupi tu ni kwamba ni jukumu la kwako wewe, sio la mtu mwingine. Kama umekubali Yesu azaliwe ndani yako, akiisha kuzaliwa ni jukumu lako kumtunza ili akae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko langu ni Mathayo sura ile ya 2 na mstari ule wa 13 hadi ule wa 15. Nitasoma pale kwa ajili ya muda tu kwa haraka. Mimi sitahubiri kwa sababu dakika haziruhusu. Ninakimbia tu pale nikuachie ka ujumbe haka na Mungu atakubariki sana. Ni jukumu lako kumtunza Yesu ndani yako baada ya yeye kuzaliwa. Anasema, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 15, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lilonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Mungu alibariki neno lake. Ni jukumu lako kumtunza Yesu akiisha kuzaliwa. Tumeona hapa watu wanasimama madhabahuni, wanashuhudia nimepata mtoto, wanashuhudia Mungu amenisaidia, wanashuhudia ilikuwa ni vita, wengine wanashuhudia nilinusurika kufa. Lakini pamoja na hayo sasa amekwisha kupata mtoto. Na sisi pamoja na yote ambayo tumepitia, Yesu amekwisha kuzaliwa. Na kama amekwisha kuzaliwa, sasa yuko ndani yetu. Ni jukumu la kwako wewe kuhakikisha kwamba huyu Yesu anaendelea kukaa salama ndani yako, anaendelea kuishi ndani yako. Watu wakija waendelee kumuona, watu wakikutazama wamuone huyo Yesu aliyezaliwa yuko ndani yako. Tunaposema Christmas, manake ni mwaka mpya. Tunaazimisha mwaka mpya kiroho. Tunaanza safari nyingine na Mungu, tunaanza mwendo mwingine na Mungu, ili ya kwamba mwendo wetu uweze kwenda mbali. Unahitaji kukaa na huyu Yesu, unahitaji kumtunza huyu Yesu. Huyu Yesu aliyezaliwa ndani yako, hakikisha ya kwamba unakaa naye, unamtunza, anakaa kwako salama. Bwana Yesu asifiwe.
Hapa ni habari za Yusufu na Mariamu, wanaambiwa ya kwamba huyu Yesu aliyezaliwa kuna watu wanamtafuta, kuna watu wanamuinda, wanataka kumtenda mabaya. Maandiko yanasema jukumu la Yusufu alilopewa na malaika, akaambiwa ondoka umbebe mtoto, ondoka uende naye mahali fulani, uende ukamtunze. Kwa nini Yusufu anaondoka na Mariamu? Wanakwenda kutunza muujiza ambao umezaliwa katika mikono yao. Krismasi mpendwa, ninakusihi tunza kile ulichopokea. Kama Yesu amezaliwa ndani yako, mtunze kwa gharama yoyote. Kaa mahali popote kwa ajili ya Yesu. Yusufu na Mariamu kule Misri hapakuwa nyumbani kwao, hawakuwa wenyeji wa Misri, lakini kwa sababu ya kutunza muujiza walikubali kwenda mahali ambapo watu hawakutarajia. Sikia nikwambie mpendwa, maisha ya imani ni maisha ya kujitunza. Maisha ya kukaa na Yesu ni maisha ya kujitunza. Maisha ya kutunza muujiza wako ni maisha ya kujikana, ni maisha ya kujitoa. Krismasi hii ninatamani kuona watu ambao watakubali kujitoa, watakubali kujikana, watakubali kujinyima, watakubali kukaa mazingira ambayo wengine hawakai, lakini kwa ajili ya kutunza miujiza yao, kwa ajili ya kutunza Yesu aliyezaliwa ndani yao. Mpendwa, kama Yesu amezaliwa ndani yako, hawezi kukaa popote, anahitaji kutunzwa, anahitaji kulindwa. Wamama, mtunze Yesu. Mwaka mpya huu mtunze Yesu. Ninatangaza Jumapili ya leo, mtunze Yesu moyoni mwako, mtunze kwa gharama yoyote. Kubali kukaa popote ili Yesu wako akae salama. Kubali kuishi mazingira yoyote ili Yesu wako akae salama. Kubali kuonekana ufai na wanadamu ili Yesu wako akae salama. Mtunze Yesu kwenye moyo wako, kwenye mapito, kwenye hali yoyote. Wewe mtunze Yesu hata watu wasipokuelewa, lakini wewe utunze muujiza wako. Hata marafiki wakikukimbia, wewe tunza muujiza wako. Kile kilichozaliwa ndani yako unahitaji kukitunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu amekwisha kuzaliwa. Mwaka mpya umeanza kiroho. Tunza Yesu wako. Tunza Yesu wako. Marafiki wasikutenganishe na muujiza wako. Ndugu wasikutenganishe na muujiza wako. Kazi yako isikutenganishe na muujiza wako. Mwaka mpya huu wa kiroho, umbebe Yesu kwa gharama zote. Mtunze Yesu kwa gharama zote. Ukipita kwenye mapito, pita naye. Atamia muujiza wako. Ukimuuliza yule mama aliyebeba mtoto wake, mtoto akiumwa aache, mtoto akipita kwenye kiache, anaendelea kubeba. Wapendwa kanisa la Bwana, endelea kumbeba Yesu, endelea kumbeba Yesu, endelea kumtunza Yesu. Yesu akae moyoni mwako, Yesu alindwe moyoni mwako. Mtunze kwa gharama, mlinde kwa gharama. Usikubali watu wachezee Yesu wako, usikubali watu wachezee wokovu wako. Muujiza unatamiwa, muujiza unalindwa, muujiza unatunzwa. Krismasi hii ninatamani kuona vijana watakaojikana, ninatamani kuona wamama watakaojikana, ninatamani kuona mabinti watakaojikana, ninatamani kuona watumishi watakaojikana kwa ajili ya kutunza Yesu aliyezaliwa.
Yes.
Merry Christmas.
Same to you. Pigie makofi mazuri kabisa mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu Stanley. Mlete moja kwa moja mchungaji Evarist Mjungu Manumbu. Karibu. Pigie makofi anavyokuja.